Habari za asubuhi watazamaji wetu wa ITV popote pale mlipo, karibuni katika habari za saa kutoka hapa ITV. Mimi ni Juma Kapalatu. Watazamaji wetu, tunao furaha kuendelea kuwataarifu kwamba sasa tunapatikana katika kingamuzi cha Azam channel namba 117 DTH. Endelea kufurahia ITV Super Brand ya Afrika Mashariki. Naibu Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Mheshimiwa Ole Nasha amemwagiza katibu mtendaji wa Baraza la Mitihani NECTA kuhakikisha kwamba uchunguzi wa wizi wa mitihani ambao umefanyika katika wilaya ya Kilindi huko nyuma mkoani Tanga unakamilika haraka.
Mtendaji mkuu wa Baraza la Mitihani ashirikiane na TAMISEMI pamoja na mkoa wafanye uchunguzi kuhusu wizi wa mitihani ambao umetokea Kilindi katika miaka ya nyuma, na wale wote ambao wamehusika wachukuliwe hatua.
Iona hii hali tulivyoitisha kikao, ndo wakaanza kutoa malalamiko yao kwamba sisi tumekuwa tunawahitaji wao wafanye kazi, lakini wao maslahi yao hayaboreshwi. Na ndio maana hata swala la morali ile ya kufundisha watoto ikawa iko chini, na hali ambayo inawafanya sasa watoto watumie mbinu za ziada kuweza kufanya vizuri katika mitihani yao, hali ambayo hata afisa elimu ameisema. Kwa hiyo tumeweka mikakati na mpaka kufikia mwezi wa 7 naibu waziri wa utumishi alifika na tukatoa hiyo rai ya kuona wale walimu wanapandishwa madaraja, na hilo zoezi tayari limeshaanza kufanyika.
Wananchi wa wilaya ya Karatu mkoani Arusha wamelalamikia baadhi ya watendaji wa idara ya serikali kwa kuwalinda watu waliopora milioni 520 za kiwanda cha maziwa ambao licha ya kukamatwa tangu mwaka 2017 hawajafunguliwa kesi hadi sasa, jambo ambalo linawapa hofu ya kuwepo kwa mazingira ya rushwa.
Kwa sasa hivi sisi tunasubiri wewe utuambie kwamba umechukua hatua gani baada ya wewe kuwachukua wahalifu, na tumeona tu wale wahalifu wamerudi hapa.
Sisi kama viongozi hatuwezi kukubali kiwanda kife mbele yetu. Kwa hiyo nataka niwahakikishie kwamba leo mara baada ya mkutano huu tutawasiliana DPP kumuomba afanye kila linalowezekana kwa mujibu wa sheria za nchi, ahakikishe kwamba hilo jalada linatoka. Lakini kwa upande wa RPC, chukua hatua kwa nafasi yako, hakikisha wale wahusika wote ambao wametajwa kwenye ripoti hii na kiwango chao cha fedha ambao wamedhulumu watu hao wanakamatwa, na mara jalada litakapofika tutawapeleka mahakamani.
Tuna mahabusu za kutosha, tuna askari wa kutosha. Mheshimiwa, mimi nipe maelekezo nianze kuwasha moto sasa hivi.
Na baadhi ya wakazi wa Mtwara katika manispaa ya Mtwara Mikindani wameiomba serikali kuzifufua taa katika barabara ya Sokoine inayopita karibu na soko kuu ambazo hazifanyi kazi tangu zifungwe miaka 4 iliyopita.
Shida tunapata kwa sababu ukiangalia mji sasa hivi ulivyo, muda huu jioni, kisheria kama tunavyoona miji mingine taa zinawaka, watu wanafanya huduma zao, akina mama kama hivi, mama nitilie, watu mbalimbali, hata wageni. Lakini kwa mji wetu leo ulivyo, akifika hata mgeni anaweza kushangaa hii ni manispaa.
Usalama wetu umekuwa mdogo sana, tena ukizingatia mazingira ya hapa soko, tuko kama maeneo ya barabara ambayo wanafanya biashara, wafanya biashara wapo, wajasiriamali wadogo. Hasara tunazozipata ndio kama unavyoona kwamba mazingira ya wafanyabiashara ambao walikuwa wanategemea hizi taa kuzitumia wakati wa usiku, kwa sababu baada ya kutuwekea taa tulitiwa matumaini kwamba taa hizi zitatusaidia katika utendaji wetu wa kazi, wajasiriamali wadogo dogo kufanya shughuli zao chini ya hizi nguzo za taa.
Serikali tunachoiomba, kwa sababu kwanza kitu kimoja tunachomsifu mheshimiwa, ametuletea vitambulisho vya ujasiriamali na tumekata kwa ajili ya biashara, lakini biashara tunashindwa kufanya kwa sababu ya giza. Tunachomuomba waje watubadilishie hizi taa, watuwekee za sola ili tufanye kazi vizuri, kwa sababu sisi tunamuunga mkono yeye, Mheshimiwa Magufuli.
Mwisho wa habari za saa kwa sasa kutoka hapa ITV. Kipindi cha Kumekucha Kishindo kinafuata muda mfupi ujao.